Shikamoo mama. Kopo la sabuni liko wapi? Nataka nifikiche hizi shuka.
Usiniambie mimi. Mmelala uwanja kwa vulu la vula.
Cha msingi tumeamka salama. Mwanao uko ndani yuko kwenye moja ya hali zake. Analia bila kikomo. Sijui hata ana nini.
Ana nini uvivu tu. Wewe jana mtoki. Yeye leo kama toto dogo. Fanyeni mtafute miji yenu, msinichoshe mimi hapa.
Naomba hela nikanunue sabuni.
Unasemaje? Jana umeacha buku pale na 200, nimepitwa na bukuzi. Leo unasema maneno gani? Ha?
Baba shikamoo.
Oh, marhaba.
Watu watafute kazi ya kufanya humu ndani mzee Kikala. Tunafuga wezi tu sasa.
Huyu mama anakuheshimu ujue.
Unajishuku eh? Nataka hela yangu.
Hela gani? Afu mama unanifuatafuata sana eh?
Bukuzilo, jizilo.
Baba, huyu mkeo vipi? Alafu wewe ndio una kazi ya kumpa shida maneno juu ya familia yetu, juu ya maisha yetu. Wewe unatujua sisi? Nakuuliza, unatujua sisi? Wewe unamjua mzee Kikala, sio sisi.
Kobisi, acheni maneno ya fedheha asubuhi asubuhi hii.
Huyu mpuzi mmoja anajifanya anatujua sana sisi. Unampa habari mke wangu juu ya cholo, Mwadawa juu ya nyumba ya Temeke. We nani? Nakuuliza we nani? Sasa leo nataka nikufungie kazi. Sawa?
Wewe Kobisi, mwachie. Kobisi.
Jamani, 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 jamani.
Kobisi, mwachie.
Kuna nini hapa jamani?
Mwachie Kobisi.
Kobisi.
Mwachie basi wewe.
Niwe sasa kama ulivyomuua mama.
Kobisi.
Sasa mama, tukuamlie au tukuache sasa?
Wewe nani Hamadi? Swali gani la kipuzi namna hii?
Kobisi, hebu Kobisi.
Kobisi, mwachie.
Hebu acha kwanza. Acha.
Ala.
Nini hiki sasa?
Wenzetu siku hizi kitandani mnalala na vibakuli.
Ndio ulivyoamka navyo hivyo.
Mama mdogo tukae. Wewe uone hiyo mitundu huko juu? Babako katukatalia kukaa huko kwenye vyumba vya uani. Ana kazi ya kung'ang'ania tu kutafuta wapangaji.
Yaani naomba Mungu lisije likatuzika siku moja.
Yule mwingine naye ndo anakoloma saizi.
Asikolome mchezo, mtu ana kazi ya
Ai! Umesikia mambo kwa uani? Mama, kimenuka.
Leo mambo yameanzia uani leo, maana siku zote yanaanzia gandani.
Hey, hayo mambo sio ya kuyaacha.
Mimi nilikuwa najua labda watapelwa nyumba, kumbe mwizi tu ana ndogo ndogo. Mwili mkubwa kama nyumba bukozi wewe.
Kobisi, Kobisi. Kobisi. Kobisi, hebu mwache bana.
Nasema mwachie.
Mwache jamani, mtauana.
Kobisi. Hebu mwachie.
Wewe Kobisi, vipi mtabaki mnatuchangaa hapa mtatusaidia? Mama anaishiwa pumzi.
Haya, rudini ndani kwa kama hamna msaada wowote. Mwachie, mwachie. Wewe Kobisi, mwachie. Mwachie.
Wewe Kobisi jamani. Kobisi acha. Kobisi acha.
Kuna nini?
Kimenuka huko.
Nyumba nzito hii. Hem, twende basi.
Mimi na kibaskeli changu.
Ha? Yaani leo ndo na kibaskeli chako? Mbona kila siku nakubebaga? Yaani leo nakubeba kinguvu.
Mashavu! Tukae! Jamani, vimemcharuka huyu huku.
Yaani mimi leo nakucharukia wewe leo. Eh. Yaani wewe kwa chombea wewe.
Huwa leo siutaki mdogo wangu.
Ah, wewe utautaka wewe. Twende.
Mashavu!
Twende bwana.
Mtu mbele nakufa leo. Mashavu! Kobisi!
Wewe damu tulia.
Baba, baba jamani ananiua huyu. Mwenzenu ananiangusha. Jamani huyu wage wage umempanda huyu baba. Naomba nami nisaidie baba.
Baba.
Hebu nitoleeni upuzi wenu huko.
Baba sio ujinga, hatari hiyo baba. Huyu ana wage wake toka jana jamani, unaona yala. Baba naomba nisaidie baba yangu jamani. Saidieni jamani, hapa pamoto naungua mimi. Basi bata mtoeni basi hapa jamani, mwenzenu ataniua mimi. Naomba basi mnisaidie jamani. Jamani, kwani hamnioni au? Baba.
Hapa mbwai mbwai tu.
Nakufa. Jamani, chifu mdogo wangu. Naungua, njoo nisaidie.
Jamani, kwani kuna nini hapa?
Toe mimi jamani.
Kuna hela yangu mimi hata kuna niua mimi.
Jamani wewe ona ila mimi hapa naungua jamani, wala nisikii. Chiku. Chiku najua una roho mbaya hiyo, njoo nisaidie.
Yaani hii nyumba jamani. Na vipi yule juu ya chemba?
Mama huyo tarehe zake huyo.
Jamani kamwiteni Mama Fatuma jamani, mniokoe mimi jamani. Naungua hapa jua hili jamani. Jamani toeni hapa. Ina maana hao ndo ndugu zangu wa damu au wewe Chiku mbona unaleta ujeuri?
Mama mkubwa.
Nitakuacha. Mbebe.
Ah, hawaniwezi jamani, njoni wewe baba. Wewe Amadi.
Kamadi!
Amadi wewe mbwa tu kumbe kama mbwa wengine.
Ina maana hausikii chochote? Alimanusura mama uko nje afe. We haujui? Hii haikustui.
Mwamini, nini kimetokea hapa leo?
Kama nilivyokuambia Mashunda kwenye simu, ilibaki chupu chupu tumpoteze mama leo hapa.
Hiyo lazima ifike mwisho.
Unaenda wapi?
Kumkabili mzee Kikala na familia yake.
Taratibu, usiharibu huko.
Mambo yashaharibika, nusu la watu kuuana. Ama kuna kitu nahofia.
Nusu nipoteze uhai.
Haujapoteza lakini.
Ulitaka nipoteze ndio tuongee? Ungekuwa na nani sasa hapa?
Nini kimetokea?
Nataka heshima yangu. Siwezi kuishi hapa. Watoto wako wana nguvu kukushinda wewe Kikala.
Pole.
Pole I say. Watoto wako hakika wameniingia maungoni. Na leo kubwa jinga lako. Hata mimi watoto ninao wenye nguvu na wanaojua kutafuta kushinda ule bolizozo lako liloniibia pesa yangu.
Unataka nifanye nini?
Wasichokijua watoto wako, senti zangu nyingi zinaingia kuibeba nyumba hii. Au wanadhani hiyo posho yako ya ustaafu wa shirika la reli inatosha?
Ah, mke wangu.
Mama, upo sawa? Naomba tuongee tafadhali.
Toa tamko kwa watoto wako Mzee Kikala, kabla sijaanzisha maumau kwenye muungano wa ndoa hii.
Nipe dakika moja. Naomba kutoa tamko.
Umewajaza.
Hebu muache kwanza.
Huyu ni mke wangu mimi. Yeyote anayeshindwa kukaa naye aondoke. Ndio.
Baba umefikia huko. Unafukuza wanao kwa sababu ya mkeo?
Tena wewe ndio hovyo kabisa.
Nishasema sitaki kelele. Sitaki.
Unaongea nini wewe? Eh? Unaongea nini nakuuliza?
Wewe. Nitakubadilikia sasa hivi.
Unasemaje? Wewe uko sawa sawa kweli? Yaani ufanye vitu vyako vya kihuni afu mimi nikuchekee, si ndio? Jiangalie wewe. Ala?
Kobisi. Kobisi. Kama umeshindwa kukaa hapa, ondoka.
Sasa mimi niende wapi sasa? Eh? Hapa mimi ndio kwetu.
Hapa sio kwako.
Nashangaa umelikunyugia jike lake basi tena kishapanda mijaziba tena. Jamani.
Tumi sana baba.
Baba ni hatari hiyo.
Mzee, tafadhali weka silaha chini.
Jamani mshikeni wewe. Alafu wewe kobisi bwana utaniharibia kiti changu jamani. Limwili lote unalaliaje hapa unashinda kukwepa na wewe? Ah, mtanitolea nati humu. Ah. Usikwepe, pigwa.